Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV bana, mechi imemalizika ni dakika 90 zikitamatika katika dimba la Uhuru Dar es Salaam. Ilikuwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ni mechi kati ya wenyeji ni Simba Sports Club kutoka Kariakoo Dar es Salaam wakiweza kuwakaribisha timu kutoka kule Coastal Union kule mkoani Tanga wenye kijita ni Wagosi wa Kaya. Ilikuwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo mechi ilikuwa ni papato papato. Kipindi cha kwanza Simba wakiweza kupata magoli ya mapema kabisa, magoli matatu ya kuanzia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na mechi ya leo ilikuwa ni moja kati ya mechi muhimu sana kwa timu zote mbili, wote wakitafuta alama tatu, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club wameweza kuwafurahisha mashabiki wa Simba mara baada ya kuweza kuwafuta yale machungu ambayo wameweza kutoka mara baada ya kuweza kupata sare katika ile mechi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wengi waliweza kufurahishwa, lakini mashabiki wengine waliweza kama kutokufurahishwa kutokana na timu kama timu katika michuano ya kimataifa, basi inapokuwa ugenini lazima ihakikishe kwamba inapata alama tatu muhimu, magoli ya ugenini, ili wakija nyumbani na kuwa rahisi wao kuweza kumaliza mechi hiyo. Na kwa upande wa magoli yale, mechi ile ilimalizika kwa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Power Dynamos kutoka kule Zambia, ambao timu hii waliweza kucheza nayo hapa Dar es Salaam ni katika ile siku ya Simba Day Agosti 6 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi hii ilimalizika ama mechi ile ya kirafiki ilimalizika kwa Simba kuweza kupata ushindi wa magoli mawili, magoli pekee yakifungwa na Ticha midfield, kiungo wa kati huyu ni Fabrice Luamba Ngoma akiweza pia kutamatisha ama akiungana na Willy Letres Somba Onana, ongea kumuita hivyo, kuweza kutamatisha ile magoli mawili katika tamasha hilo. Kwa mechi ya kirafiki ni mechi ya kirafiki tu katika tamasha la Simba Day iliyofanyika Agosti 6 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa leo ilikuwa tena ni mechi nyingine muhimu kwa upande wa kocha Robertinho Oliveira, lakini pia na kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club. Lakini licha ya tambo nyingi kutambiana kwa timu zote mbili, huku Simba na kule COASTAL UNION ambao alisema kwamba tumefanya usajili ama wameweza kufanya usajili wa maana, kwa sababu COASTAL UNION katika msimu huu wameweza kufanya usajili ambao watu wengi waliweza kuogopa kutokana na kuweza kusajili mchezaji kutoka kule taifa la Croatia, lakini pia wana mtu fundi aliyewahi kucheza katika timu mbalimbali hapa Tanzania na akaweza kupata umaarufu hasa alipokuwa ndani ya klabu ya Simba. Huyu ni Ibrahim Ajibu, Ibra Kadabra wengine kumuita Ibrahim Ajibu, mzee wa migomba ambaye akikupiga faulu ni kwamba ni moja kwa moja inakwenda inaingia kambani. Sasa leo kama walikuwa vile mechi wameikamia na hivyo Simba nao pia walikuwa wamekamia, lakini Simba wakaweza kuja vizuri, lakini licha ya Coastal kuwa na kocha ambaye ni mkubwa ambaye alishawahi kufundisha timu kama Yanga. Huyu ni Papa Mwinyi Zahera ambaye sasa hivi anafundisha timu ya COASTAL UNION, lakini mipango yake haikuweza kwenda sawia kama vile alivyotarajia kwamba labda angepata alama tatu ama hata walau alama moja. Na kwa upande wa magoli yote ya Simba aliweza kufungwa na yule yule tena ambao watu wengi walikuwa wakimbeza kwa muda mrefu, ni raia kutoka DRC Congo. Huyu ni Jean Othos Baleke. Mnamo dakika 6 akaweza kuandikia Simba goli la kwanza, lakini dakika kama 5 ama 10 akaweza kuja kuandikia goli la pili mnamo dakika ya 11, dakika 45 za kipindi cha kwanza, akipokea pasi kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior alipiga mpira, ni Luis Jose Miquissone alipiga mpira moja kwa moja, golikipa wa COASTAL UNION Juma Mgeni akaweza kupangua, huku Mohamed Hussein akaukimbilia na akaweza kupiga, huku Jean Othos Baleke akaja akamalizia. Na goli la tatu ni penalti ambayo Simba ameweza kuipata, penalti ambayo aliweza kufanyiwa ni Luis Jose Miquissone Rea kutoka Msumbiji, ambaye pia alitamani kupiga penalti hiyo, lakini akaweza kucheza fair play, akaweza kumwachia Jean Othos Baleke, na Jean Othos Baleke anakwenda kuwa sawa ama anakwenda kuungana katika listi ya wachezaji ambao wameanza na hat-trick katika msimu huu, ambapo kwanza alikuwa akishikilia kutoka kule Azam FC, lakini walikuwa ni mchezaji wa zamani wa Young Africans Faisal Salum Feitoto, lakini Jean Othos Baleke naye pia ameweza kutimiza hat-trick ya kwanza katika msimu huu wa ligi kuu NBC Tanzania Bara msimu wa mwaka 2023-24. Lakini pia katika mechi ya leo Simba wameenda tena kupata pigo kubwa mara baada ya beki wao wengi kumuita Varane kutoka kule DRC Congo, pia naye ambaye aliweza kuchezewa madhambi, ambapo aliweza kushtuliwa ama aliweza kupigwa kwenye enka ya mguu pale na akaweza Kutokuendelea na mchezo dakika 45 za kipindi cha kwanza pale ambapo Simba alikuwa tayari na magoli mawili na hadi akapelekwa hospitali moja kwa moja. Hivyo full time Simba anaondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huu leo aliokaribisha COASTAL UNION Mangush kutoka kule Tanga, wengine wakijiita ni Wagosi Wakaya, na Simba anasogea hadi nafasi ya tatu akiwa na alama hizo ambazo ameweza kuzivuna leo, alama tatu muhimu akiwa na idadi ya michezo mitatu mkononi mara baada ya kuweza kufunga COASTAL UNION Mangush. Coastal pia anaendelea kubaki kule kule chini ambapo msimamo huu utabadilika baadaye, ambapo mechi dhidi ya Azam FC na Singida Big Stars ambayo inapigwa pale katika dimba la Azam Complex kule Chamazi nje kidogo ya jiji Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili usiku. Kongole ziende kwa timu ya Simba kwa kuweza kufanya kile ambacho wameweza kufundishwa na mwalimu Robertinho kwa kuweza kupata ushindi wa alama tatu muhimu katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Full time ni Simba 3 COASTAL UNION 0. Imeletwa na michezo wako aliwata Super Defense kuneta ripoti wa Mashishu TV Musa Shabana kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kote huko tunapatikana kwa jina moja la official Moto Msanoaji, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kama Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.